Wangetupa jina alafu ndio arudie.
Sema jina lako,
Kwa majina yangu naitwa Priscilla Wawira.
Kanisa.
Kanisa na shiriki na Anglican Church. Na mi nawapenda sana. Juu naonanga mko na imani mzuri kulingana na vile naonanga, lakini kuna jambo moja najiulizanga, kwa nini mtu akikufa anashikwa hapo?
Hapo hapo.
Na mko na makaburi zenyu. Watu wengine wako na mashamba zao, hawapeleki kwa mashamba zao. Lazima mpeleke kwa kaburi.
Asante sana. Sisi Waislamu, kama uko na shamba yako na iko huko Meru, mi naona sauti hiyo ni ya Wameru. Kama shamba yako iko Meru ama iko Kisumu ama iko Kitale, Bungoma, ukisema kabla hujakufa, ukisema upelekwe kwenu, Waislamu wanakupeleka, unazikwa kwa shamba yako. Sawa dada yangu? Na uamuzi itakuwa ni yako, lakini ukikufa na hujaeleza Waislamu, Waislamu wako na kaburi yao, watakupeleka hapa.
Mi kuna wakati ndugu anko yangu alikuwa ni Muislamu na alipumzika. Wakati alipumzika, yeye alikuwa ameishi Mombasa sana. Lakini sisi tulitamani aletwe kwa shamba yake, lakini haikuwezekana. Sasa hiyo jambo ikaniudhi sana.
Pengine yeye hakusema kabla hajakufa. Sawa dada yangu?
Sawa.
Tutaangalia ndani ya kitabu cha Biblia, je, mwanadamu akikufa anafaa kuzikwa siku hiyo hiyo ama anafaa kuwekwa kwa mochari? Biblia ikituambia mwanadamu akikufa tuweke kwa mochari, tutaweka kwa mochari. Na Biblia ikituambia tuzike siku hiyo hiyo,
Shikilia hivi.
Tutazika siku hiyo hiyo.
Biblia.
Wacha nikufungulie uone na macho yako. Hii ni Kumbukumbu la Taurati 21, 22 ndio hii. Angalia na macho yako. 21 ndio hii, 22 ndio hii. Inasema hivi: akiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa, akauawa, nao ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo. Ndio hii. Ni ukweli?
Ni ukweli.
Hebu nirudie hiyo verse
Ni kweli.
Asante sana, karibia hapa.
nione.
Ndio hii. 21, 22 ni Kumbukumbu la Taurati.
Yes.
Inasema hivi, ndio hii, angalia na macho yako.
Naiona.
Akiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa, akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo.
Hiyo hiyo.
Ni ukweli ama ni uongo?
Ni ukweli.
Na nyinyi, mtu akikufa, naona mnawekanga kwa sanduku na mnavalishanga suti, wakati huyo mtu hajawahi vaa hata suti akiwa hai. Lakini akikufa, ina maana anakuwa na dhamana sana, mnamnunulia suti, wengine wanaweka paka saa na viatu inapigwa kiwi, alafu anazikwa na sanduku.
Hilo ndio jambo hata mimi nimesha nini, kujiuliza kwa upande wa Ukristo. Kwa nini mtu ambaye amekufa ananunuliwa suti, anavalishwa mzuri na bado anawekwa kwa sanduku? Mbona hiyo heshima ambayo wanamfanyia saa ile amekufa, kwa nini wasimfanyie saa ile yuko hai?
Ako hai. Wewe ungependa mtoto yako akuletee suti wakati uko hai au wakati umekufa?
Ningependa mtoto wangu aniletee suti wakati niko hai,
ili umbariki, sawa?
Ile nimbariki nayo.
Maiti anaweza bariki mtu?
Maiti hawezi kubariki mtu.
Lakini mtoto wako akikuletea ukiwa hai, utambariki?
Nitambariki sana.
Sawa ndugu yangu, tuangalie Biblia kama imesema tuzike na sanduku au tuzike na vitu zingine. Unaonaje?
Hafai kuzikwa na vitu zingine.
Anafaa azikwe na
kulingana na dini yetu ya Anglikana. Ukiwa mama, kuna ile mavazi ya kanisa ile unatumianga, ndio unazikwa nayo.
Asante sana. Sasa tunaangalia kwa Biblia. Kama hiyo mavazi ya kanisa yenu ya Anglikana inafaa kuzikwa na wamama au kuna kitambaa nyingine ya kufunga hawa wamama?
Kuna kitambaa.
Asante sana. Tutaangalia kwa Biblia. Sawa? Angalieni hapa. Hii ni kitabu cha Matendo ya Mtume. Ni 5 alafu 5. Sawa? Aya ya 5, sura ya 5, aya ya 5. Inasema hivi: Anania aliposikia maneno haya akaanguka akaafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, katika sanda, sio sanduku, katika sanda, wakamchukua nje wakamzika. Sawa dada yangu?
Sawa.
Hiyo ndio mavazi ya maiti. Sanda ndio mavazi yake ya mwisho. Kitambaa nyeupe hata haifiki shilingi 2000.
1500.
1500. Saa zingine hata kwa msikiti mnapewa bure. Kwa msikiti unapewa bure.
Sio ni mzuri.
Kwa nini nishaenda mazishi ya Waislamu? Kuna kijana alizikwa pande ya Murang'a. Na hiyo pande kulikuwa na mto. Sasa hao wa vijana walizunguka sana wasipitie mahali kuna mto. Hiyo swali nilijiuliza, nikakosa mtu wa kunijibia.
Walijaribu kupita mahali hakuna maji.
Wanataka kupitia mto, zunguka wasipite mto, na ilikuwa na daraja. Wakasema ati ampitangi nini, maiti apitangi nini kwa mto.
Maiti afanyaje?
Apitangi kwa mto.
Maiti kwani inaweza jipitisha ama ni wanadamu wanapitisha?
Amebebwa.
Amebebwa.
Ehe.
Kwa hivyo haya ya kuambiwa maiti apiti kwa daraja, haya yote ni hakuna, ni uzushi. Sawa dada yangu? Maiti huwa inabebwa, huwa hajipitishi. Wale wanadamu wanabeba, pengine waona ile daraja ni mahali mbali, waona ni mzunguko sana, pengine wapate shortcut ya kufikia kwa makaburi, lakini sio sheria maiti asipitishwe kwa daraja. Haya yote ni uzushi, hakuna kitu kama hiyo. Sawa dada yangu? Je, nyinyi wakati maiti amekufa, sisi Waislamu, mama akikufa anazikwa na mama arika yake, anaoshwa na wamama wenzake, na wanaume wanaoshwa na wanaume wenzao. Je, nyinyi Wakristo mkikufa huwa mnaoshana namna gani?
Maiti akikufa anaoshewa mochari. Lakini akiwa Mkristiano kabisa, juu kuna wengine wanajifanya Wakristiano lakini hana Ukristo ndani yake. Sasa huyo anashughulikiangwa na watu wa mochari, lakini akiwa alikuwa amesimama vizuri, anashughulikiwa na wamama wa rika yake, ile grupu alikuanga anatembea nayo rika yake.
Kwa hivyo wamama ndio wanaosha wamama wenzao.
Wamama ndio wanashughulikia mpaka wanamweka.
Tunazungumzia kuosha. Sawa? Maiti akikufa lazima aoshwe. Sasa maiti ya mwanamke Mkristo na mwanaume Mkristo anaoshwa namna gani?
Wanaosheangwa mochari.
Kwa hivyo mochari kuna wanaume na kuna wanawake. Je, wanawake wanaosha wanawake wenzao ama hawaoshangi?
Hawaoshangi kama vile ninyi niliona mkiosha.
Asante sana. Tuangalie kwa Biblia. Je, maiti anafaa kuoshwa ama hafai kuoshwa? Na kama maiti anaoshwa, lazima aoshwe na jinsia yake. Kama ni mwanamke aoshwe na mwanamke mwenzake. Kama ni mwanaume aoshwe na mwanaume mwenzake. Maiti ana haki yake na ana heshima yake. Sawa? Mwanaume hawezi kuosha mwanamke akaona uchi ya mwanamke, na mwanamke hawezi osha mwanaume akaona uchi yake. Sawa dada yangu?
Wacha tuangalie kwa Biblia. Je, maiti akikufa anaoshwa ama haoshwi? Lakini mimi naonanga pale mochari watu wanatumia mashini ya kuoshea magari. Mashini ya kuoshea magari. Maiti anaoshwa na mashini ya kuosha magari. Angalia kwa Biblia tu, hii ni Matendo ya Mtume 36, 30 na ngapi ba? 9:30. 36. 26 30 9 9:36. Angalia hapo sasa. Unaona? Tunaambiwa Anania, tunaambiwa mwanafunzi mmoja alikuweko Yafa, jina lake Tabitha, tafsiri yake ni Dorkasi, yani paa. Mwanamke huyu alikuwa amejaa matendo mema na sadaka alizozitoa. Ikawa siku zile akaugua akafa. Hata walipokwisha kumwosha, sawa? Maiti inafaa ioshwe na watu wake.
Na watu wake.
Sawa dada yangu?
Sawa sawa.
Haya, una swali lingine?
Swali ni mingi.
Lete.
Kwa nini wamama wanavaa hizo manguo refu? Na kulingana na Kikristo, mimi najua kukuwa Mkristo mwaminifu ni roho yako na matendo yako. Mbona ni lazima uvae hizo manguo refu?
Oh. Haya, nauliza hivi dada yangu, hata kabla hatujaenda kwa maandiko wala kwa vitabu, Mariamu ni mama wa nani?
Mama wa Yesu.
Alikuwa anavaa miniskirt?
Alikuwa anavaa tu nguo mzuri refu.
Kama ya watu gani?
Kama ya Wayahudi.
Ya Waislamu.
Okay.
Sawa dada yangu?
Sawa.
Kwa hivyo Mungu anataka wanawake wajistiri. Qur'ani
33 33:59.
Haya, angalia.
33:59. Tumuonyeshe. Najua mwanamke akitembea kifua iko wazi, mgongo iko wazi na nini ni makosa. Hebu angalia hapa, hii ndio Qur'ani. Hii ndio Qur'ani.
Hii ni Kiarabu, hii ni Kiswahili tafsiri.
Wala usiogope.
Tunasoma hii tafsiri. Inasema hivi. Ewe Mtume, waambie wake zako na binti zako na wanawake wa Kiislamu wengine, waambie wajiteremshie uzuri nguo zao. Kufanya hivyo kutapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wenye heshima, ili wasiudhiwe.
Nasikia eh? So mwanamke akivaa vizuri inasemekana anaonekana ni mwanamke mwenye heshima, anaheshimika.
Heshima.
So lazima avae vizuri mwanamke, kwa sababu ndio desturi Mwenyezi Mungu ameumba namna hivyo. Sio wasai wanavaa trouser, anaacha kifua wazi, mgongo iko wazi, hata huwezi kuwapeleka kwa wazazi because ni sawasawa anajiuza.
Anajiuza.
Unaona eh? So because anaonyeshana maumbile yake ambayo inafaa kuonyeshana kwa mume wake. Na pia Biblia inasema mwanamke avae vizuri. Timotheo 2:8 muonyeshe. Ni watu ambao hawasomi.
Timotheo 2:8. Watu ndio hawasomi vitabu.
Ndio unaona mchungaji anakuambia vaa utakavyovaa, Mungu haangalii mavazi, anaangalia roho.
Ndio hii.
Hapana, hata mavazi inategemea.
Ndio hii. Timotheo 2:8 ndio hii.
2:8 inasemaje?
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano.
Asante.
Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Unaona, pia Biblia inasema mwanamke ajipambe kwa mavazi ya kujistiri.
Kwa mavazi ya kujisitiri.
Kwa nini? Kwa sababu ya heshima ambayo iko na adabu nzuri. Unaona, hata akitoka huko nje mtu hawezi kumrepu kwa sababu amevaa vizuri. Lakini mwanamke anaonyesha wanaume mapaja, anaonyesha nini, watu wanadhani huyu ni kujiuza, anajiuza kwa wanaume. So Biblia pia inasema mwanamke avae vizuri. So kuna dressing code katika Biblia, mwanamke avae vizuri. Na pia mwanaume, katika Uislamu haturuhusu mwanaume kutoboa masikio, lakini mwanamke anatoboa masikio. Wanaume kutoboa masikio imeharamishwa katika Uislamu. Unatoboa, unaweka earring na nini? Hapana, kwa sababu unajifananisha na mwanamke. Na ndio unaona hapa Kenya imeongezeka mambo ya wanaume kulala na wanaume.
Na kanisa ya Anglican imekubali dunia nzima isipokuwa ya Kenya peke yake ndio imekataa. Lakini dunia nzima kanisa ya Anglican imekubali ndoa ya jinsia moja, mwanaume kuoa mwanaume mwenzake. Kenya wamekataa, Lakini huko Uingereza na wapi wamekubali.
Kenya ndio wamekataa.
Kenya mabishop wa Kenya ndio walikaa chini wakakataa, lakini wao wengine wamekubali. So hizi ni vitu tunaletewa ambao havifai. Unaona?
Tumekataa. Hata hapa Kenya tumekataa.
Ya Kenya imekataa ndio nakwambia, lakini ya huko Uingereza ndio ilikuwa inasema kanisa zote za Anglican wakubali, lakini mabishop wa Kenya wamekaa wakakataa, ama sivyo?
Walikataa kabisa kabisa, na hata hiyo ni jambo tunaiombea sana.
Lakini inaletwa na wazungu na watatimiza tu. Mmekataa mara ya kwanza, wataleta mara ya pili, kwa sababu watasema ni sheria ya kanisa yao namna wanavyotaka, lakini ni makosa. So mwanamke anafaa kuvaa vizuri. Una swali lingine?
Sasa sioni swali lingine, lakini ni mingi.
Leta tusikie ya nani, na wewe nakuja kwako nisikie hapa.
Sasa ni jambo mbaya kwa ule mwanaume na mumama au msichana au mumama au mubaba au kijana, ni jambo mbaya aingie Uislamu kama ametoboa masikio.
Kama alikuwa ametoboa kabla hajakuwa Muislamu, hiyo haimhukumu Uislamu. Inasema hiyo ni wakati wa ujahilia. So akiingia asiwe anavaa earring, lakini itabaki vile vile kwa sababu alitoboa wakati wa ujahilia. Kuna vitu inaitwa tattoo. Si unajua tattoo ile ya kuchora, hiyo ni haramu katika Uislamu. Lakini kama alichora kabla hajakuwa Muislamu, Mungu anamsamehe kwa sababu alifanya wakati hajui. Kitu ambacho hujui huwezi hukumiwa, kwa sababu alifanya wakati wa ujahilia, hakuwa anajua. So anaingia katika Uislamu, lakini akiwa Muislamu asiongeze kuchora kitu kingine. Sasa ukichora ukiwa Muislamu unaambiwa ni haramu, lakini kama alifanya kabla hajajua, hiyo anasamehewa kwa sababu alifanya wakati wa ujahilia.
Okay.
Leta ingine.
Okay, kuna jambo lingine ambalo huwa najiuliza kila wakati. Kunapokaribia masaa ya saa lunch time, masaa saa 7, lazima kila Muislamu akimbie pale aende amwabudu Mungu. Je, kama uko safarini, uko kwa gari, utapiga chini magoti uweze kumwabudu Mungu ndani ya gari?
Asante sana. Unaambiwa kama uko safarini, kama ni barabarani mahali unaweza simamisha gari kuna kitu tunabebanga inaitwa msala, ni kadogo hivi, unaweza toka ukaweka kando mahali iko safe. Kama utaona hauko safe, unaambiwa utaenda safari yako, kuna sala ya safari pia, musafiri inaswaliwa, unashikanisha. So hiyo inafunzwa wakati uko Muislamu, kwa sababu Uislamu hakuna uzito. Kama unaenda safari ya mbali na unaona hautawahi hiyo sala, unashikanisha, inaitwa unaswali ya msafiri. Unaona eh? Lakini kama ni sehemu ambayo unaweza ukasali na hakuna msikiti, unachukua tu nini, au kama hauna kitu ya kutandika, unaangalia mahali ambayo ni safi, ambao hakuna mavi, hakuna mkojo, mahali ambayo ni najis ni hapana najis, hakuna najis, mahali ambayo ni pasafi, alafu unamwabudu Mola wako. So Mungu tunamwabudu mara 5 kwa siku, kwa sababu imeandikwa 24:36. Angalia, hii ndio Qur'an. Imeandikwa
inasema waonekane kwa kusali nyakati 5 katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe na humo litajwe jina lake, yani msikiti.
Unasikia, mara 5 unaabudu asubuhi saa 7, saa 10 na saa 10, alafu saa 12:30 na saa 2 ya usiku. Mara 5 kwa siku.
Mara 5 kwa siku.
Lazima unamuomba Mungu wako, kwa sababu wewe hujui utaondoka lini duniani. So unaweza kuwa umegojea Jumapili ndio utaenda kuomba ukaondoka leo. Itakuwa uko na midhambi kila wakati, unaomba Mungu akusamehe dhambi zako, kwa sababu wewe ni binadamu. Kila wakati unaomba Mungu akusamehe dhambi zako. Ndio tunafanya hivyo kwa sababu ni amri ya Mwenyezi Mungu. Kila wakati tunaenda. Una swali lingine?
Kuna swali lingine.
Lete.
Kuhusu hiyo ndaliweka. Okay. Kuna masaa Muislamu yeyote, Waislamu wengi wanapenda kutembea akiwa safarini na tumaji maji kwa chupa.
Akienda hata haja ndogo lazima atumie kwa kujiosha hiyo sehemu.
anatumia,
Je, kwa nini hiyo pia inapatana na dini?
Asante sana. Hiyo inaambatana na dini kabisa, na nataka wewe na wewe unijibu swali kidogo. Inaambatana na dini 5:6 Qur'ani utanitolea. Huyu mtoto tuseme ni wangu huyu ambao mko naye hapa, sawa eh? Haya. Huyu mtoto nimeachwa naye nyumbani, amejiendea haja huyu mtoto. Nimechukua maji safi nikamuosha hizo sehemu vizuri, nimemuosha na maji safi. Hiyo sehemu ya hapa nyuma na mbele nimemuosha vizuri na maji safi huyu mtoto. Nikamvalisha nguo nikamweka pale. Na mimi babake nikasikia haja, nikaenda nikatumia tishu na nikakaa pale. Wewe ukaingia nyumbani kwangu ukasikia kunanuka harufu. Nitaangalia huyu mtoto ambaye nimemuosha na maji ama mimi baba niliyejipanguza na tishu?
Nitaangalia huyo baba ambaye amejipanguza na tishu.
Oh, kumbe nyinyi Wakristo mnajua maji haimalizi, mnajua tishu haimalizi uchafu, maji ndio inamaliza uchafu, kwa sababu maji ni usafi, na ndio unaona tunatumia maji kwa hizo sehemu kwa ajili ya usafi. Na wewe ukitumia tishu, ukiangalia nguo yako ya ndani lazima itakuwa na uchafu, hata ukiwa mtu mzima, kwa sababu karatasi ama tishu ni kupanguza, haiondoi ule uchafu, lakini maji inaondoa hiyo uchafu yote. Biblia inasema ukienda choo utumie maji. Qur'ani inasema ukienda choo utumie maji, lakini nyinyi hamjafunzwa. Inasemaje?
Hapo ndio nataka nisikie.
Haya.
Haya ndio hapa sasa.
Kufundisha kwa Biblia na kwa Qur'ani.
Kwa Qur'ani kwanza alafu Biblia.
Inasema hivi, ndio hii. Inasema hivi, enyi mlioamini, enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni.
Asante.
Na mkiwa na janaba basi ogeni. Na mkiwa wagonjwa au mumo safarini au mmoja wenu ametoka chooni.
Unasikia? So katika Uislamu tunaambiwa mtu akitoka chooni lazima apate maji ndio aoge, hiyo sehemu iwe safi. Sasa Biblia nayo inasemaje? 9:10 Waibrania. Sikiza, Biblia pia inakubali ukienda haja kubwa na haja ndogo utumie maji kwa sababu ni usafi. Hii ni usafi wa mwili, hii si mambo ya kiroho. Unajua kuna ile mambo ya kiroho, ninaamini hivi hii ni mambo ya usafi ya kimwili. Hebu angalia.
Angalia hapa.
9:10.
Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu.
Unasikia, ni sheria ya jinsi ya mwili tu, sio ya kiroho. Ni ya mwili.
Vyakula na vinywaji.
Ukila chakula unaenda haja kubwa, ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo. Sikiza.
Na kutawadha kwingine kwingine.
Unajua maana ya kutawadha?
Sijajua maana.
Muoneshe hapo nyuma ya Biblia tawadha maana yake nini? Naone na macho yake.
Angalia na macho yako. Ndio hii. Tawadha, nawa, oga mbele ya kusali.
Kumbe kutawadha ni kunawa. Biblia inasema ni sheria ya jinsi ya mwili, vyakula na vinywaji. Kwa sababu chakula ukila unaenda haja kubwa, kinywaji ukinywa unaenda haja ndogo. Inasema na kunawa kwingine na kwingine. Wewe si unajua kuna Githurai na hapa Ruai, si ndio?
Najua.
So kuanzia leo inatakana ukienda kwa haja lazima unaosha Githurai na Ruai.
Lazima.
So ni Biblia ndio inasema lazima unaosha Githurai na Ruai.
Lazima uoshe Githurai na Ruai.
Githurai na Ruai. Na watu wakikuona pale kwa plot, unachukua maji unaenda nayo kwa choo, watadhani wewe umekuwa dini gani?
Watadhani wewe umekuwa dini ya Kiislamu.
Kumbe Biblia pia inakufunza uwe Muislamu.
Kumbe Biblia pia inakufunza uwe Muislamu.
Sasa na unabaki huko ya nini?
Ufanye nini huko?
The choice is yours. Wewe ni uchague.
Huko mnafanyanga kazi gani?
Na kwa nini? Kwa nini tuseme kama kanisa, tuseme kuna Katholiki, Anglikana, ingine na ingine, na ninyi Waislamu, mbona hamkui kama hizo makanisa zingine?
Asante, hatukui kama hizo makanisa zingine kwa sababu hiyo ni biashara watu wanafanya. Kwa nini? Hauwezi ukafungua kanisa hapa ya Anglican na huyu mwingine amefungua ya Catholic na nyote mnaabudu Mungu moja. Kwa nini msifungue iwe moja, nyote muingie hapo ndani kama sio biashara?
Msikiti kama ni hapa Ruai inajengwa ni moja. Kila mtu akija anakuja hii msikiti moja, kwa sababu sio biashara. Hii msikiti ikijaa ndio itajengwa ya pili na itafutwe distance. Na nipata vizuri, lakini nashangaa mimi naona kwa hii laini moja unapata kuna kanisa karibu saba na hizo kanisa hazijajaa watu. Ni kwa sababu kuna watu wana interest na pale. Na ndio kuna kiongozi mmoja alikuwa anasimama hapa Kenya akasema, nikiwa rais nitapunguza hizi kanisa zingine, kwa sababu watu wanachezea neno ya Mungu kujitajirisha wao wenyewe. Mtu akienda Anglican kidogo anaacha, anafungua yake wakiwa na bibi yake, anaita sijui jina hii, kwa sababu anafanya biashara. Na nyumba ya Mungu haifai kuwa ya mtu. Unaona kuna kanisa mtu anaweka picha yake na ya bibi yake, siko?
Iko.
Wewe nyumba ya Mungu utawekaje picha yako na ya bibi yako? Na ni nyumba ya Mungu, sio nyumba yako. 72:18 Qur'ani. Sikiza, ni kwa sababu hiyo sisi hatuwezi kuweka ati msikiti kila mtu anafungua yake. Hapana, misikiti ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. So hakuna nini, misikiti yote ukikuja hapa Ruai unaabudu, ukienda Eastleigh unaingia yule iko karibu. Sikiza ni kwa nini? 72:18 Qur'ani. 72:18 Qur'ani. Muonyeshe kabisa dada yetu.
Vizuri.
Ndio hatuna hizo manini nyingi tofauti.
Na kwa hakika, msikiti yote, msikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu.
Misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu. So msikiti ikijengwa ni ya Mungu, hauwezi kuweka picha yako eh?
Na kanisa ikijengwa.
Sasa kanisa ikijengwa, wewe ndio utatuambia kwa sababu wewe ndio Mkristo. Maanake sisi tumeambiwa misikiti yote ni ya Mwenyezi Mungu. Sasa wewe kanisa ikijengwa ndio utatuambia inajengwa ni ya nani? Maanake sisi hatujajua.
Sote kanisa zikijengwa wanaabudu Mungu.
Wanaabudu Mungu. Asante. Swali nataka nijue, wewe mkienda kanisani huwa mnatoa sadaka?
Tunatoa sadaka.
Na sadaka huwa mnapatia nani?
Sadaka tunatoa inaendesha tu mambo ya kanisa, kuendesha injili. Inaweza kuwa na mashinda fulani, mjengo inaendelea, inaweza kuwa hivyo. Hata huyu mchungaji unajua analishwa na hiyo kanisa, lazima hata yeye alipwe.
Hiyo ndio matatizo sasa, kwa sababu kama mchungaji ndio anapewa hiyo sadaka ni makosa makubwa sana. 9:60 Qur'an, hebu sikiza.
Mchungaji anapewa.
Sijakataa, wewe umesema inatolewa, mchungaji pia anapata kamshahara na kagari ananunuliwa, ama sio hivyo?
Ananunuliwa mpaka gari ndivyo aweze kuendesha injili.
Lakini wewe ukitaka gari wewe unaombewa.
Unaombewa.
Lakini yeye akitaka ananunuliwa.
Ananunuliwa.
Kwa nini wewe pia ukitaka usinunuliwe wewe unaombewa? Kwa nini yeye pia akitaka asiombewe ananunuliwa, anafanyiwa mchanga?
Amejitoa yeye, ni kazi yake ni hiyo ya kuendesha injili.
Si anahubiri tu Sunday?
Si Sunday tu.
Kila siku ako kanisani?
Si kila siku ako kanisani, mambo ni mingi. Anaweza enda kuangalia mgonjwa, kuangalia wengine wako na mashinda mbalimbali.
Ah, sawa. Yesu alikuwa akienda kuangalia wagonjwa?
Alikuwa anaenda.
Yesu alikuwa akihubiri yeye?
Alikuwa anahubiri.
Je, Yesu kuna mahali aliitisha sadaka?
Hakuitisha.
Sasa na Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Kabla hujaenda na kuonyesha hii 9:60 Qur'ani, angalia hapa. Angalia mambo ya sadaka.
Sadaka. Sadaka hupewa watu hawa.
Angalia, katika Uislamu tunaambiwa sadaka inafaa kukuliwa na akina nani?
Mafakiri na maskini.
So sadaka ni mali ya maskini.
Maskini.
Ndio unaona Mungu hakubariki hivi hivi, kwa sababu sadaka unafaa kupatia ule maskini ako chini ndio ainuke. Sadaka haujaambiwa uende ukapatiane kanisani. Na Biblia pia haijasema mahali mtu akihubiri achukue sadaka. 10:7 kitabu cha Mathayo. Hebu angalia. Sasa shida watu ndio walichukulia advantage. Wanafungua, anahubiri, anachukua sadaka. Lakini sadaka inafaa kukuliwa na maskini. Sikiza wanafunzi wa Yesu, Yesu aliwakataza nini? 10:7.
Na katika kuinenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Mmepata bure, mumepata bure, toeni bure.
Mungu anasema hiyo kipawa umepewa bure, utoe bure, sio ulipishe. Seremka chini.
Msichukue dhahabu.
Sikiza, Mungu anawakataza usiende ukahubiria watu ukachukua dhahabu kwao, kwa sababu utakuwa unalipisha ile mahubiri.
Wala fedha.
Wala usichukue fedha kwa watu kwa sababu umewahubiria.
Wala mapesa.
Unasikia? Mungu anakataza usichukue mapesa kwa watu wakati unahubiri.
Niulize.
Uliza.
Tuseme kama sai mchungaji ana kazi ingine.
Kwa nini anakosa?
Bado ako na mahitaji yake.
Kwa nini anakosa kazi? Anafaa atafute kazi, aende anafanya masaa ya kuhubiri. Kama ni Sunday anakuja kuhubiri. Hizi siku ingine sita aende afanye kazi, kwa sababu inasemekana kama hufanyi kazi hata kula usikule.
Hufai kula.
Kwa nini unakataa kufanya kazi? Watu wengine wakufanyie kazi, uchukue pesa yao, huo unanona wewe na bibi yako, na wao wanakonda. Na Mungu anasema sadaka patia maskini. Wewe una divert, unaenda na Range Rover, unaenda na Harrier, na Prado, na unaishi nyumba nzuri na ufanyi kazi, ni makosa.
Na Prado. Makosa.
Ndio unaona imamu ametoka msikitini ameenda kazi.
Sisi tumetoka kazi.
Kwa sababu sisi tumetoka kazi, tumekuja kuhubiri, kwa sababu huwezi tegemea mifuko ya watu, lazima ufanye kazi. Na hakuna mahali Mungu anasema ati ukae chini wengine wakufanyie kazi wakuletee. Yesu mwenyewe alikuwa akifanya kazi zake, anaenda anahubiri, ndio hakuitisha watu sadaka, na alikataza wanafunzi wake kuitisha mtu sadaka, na anasema hataki sadaka 12:7, kwa sababu sadaka ni mali ya maskini. Ndio unaona Kenya tuko na maskini wengi, manake haki yao imekuliwa.
12:7.
12:7 Mathayo, muonyeshe kabisa aone. Yesu anakataa mambo ya sadaka kwa sababu sadaka ndio inaleta ufisadi mwingi sana. We dadangu, we unajua maskini, chukua 1000 kama unajua maskini, nenda umpatie, Mungu atakubariki.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Lakini kama mungelijua maana yake maneno haya, nataka rehema, nataka rehema, wala si sadaka.
Yesu anasema mimi sitaki sadaka, mimi nataka rehema, kwa sababu watu wanachukulia advantage ya sadaka, ndio kila mtu anafungua kanisa yake. Kwa nini? Yote ni kwa sababu ya sadaka, sio kitu ingine. 14 Luka 13, muonyeshe huyu aone. Unaambiwa hata ukipika chakula nyumbani inafaa uwaite nani? 12 17. 12 14 13. Muonyeshe huyu dada, angalia tu dakika mbili tu alafu ukinini.
Bali Bali ndio hii.
13.
Bali ufanyapo karamu.
Unapofanya karamu maana yake unapofanya kama harusi, mambo mzuri yani,
mazuri mazuri ya kupika chakula watu wakule, waite maskini.
Unasikia? Unaambiwa kwanza waite maskini.
Vilema, viwete, vipofu. Nawe utakuwa heri kwa kuwa hawa hawana cha kukulipa.
Malizia.
Kwa maana utalipwa katika ufufuo wa wenye haki.
Unasikia Mungu anasema ukimpatia maskini chakula, kwa sababu hautarajii malipo kwa huyo maskini, Mungu ndiye atakulipa. Lakini sio uende kupatia tajiri anayetembea na Range Rover alafu wewe unampelekea 500. Tafuta ule mtu ako chini yako, ule mtu hawezi pata unga. Ukimnunulia unga, hiyo ndio sadaka Mungu anataka, na hiyo ndio Mungu anakulipa. Hiyo sadaka ya kuwalisha maskini. Lakini wewe unaambiwa lete fungu la 10, lete nini, watu wanatajirika na wewe bado unabaki pale pale. Ni makosa. 18:18 hiyo hiyo Luka tumalizie. Unajua hii mambo ya sadaka imekula watu kichwa sana. Imekula watu kichwa sana. Hii hamjaipata. Mimi sikwambii uniletee. Angalia, mimi sikwambii uniletee.
18, 18, mambo ni ya Luka.
Angalia, mimi sikwambii uniletee. Mimi nakwambia tafuta maskini.
Maskini.
Ule labda hana nguo, ule mwenye ako na njaa mpatie. Hiyo ndio sadaka Mungu anataka na ndio Mungu atakulipa.
Tena mtu mkubwa mmoja alimuuliza akisema, Mwalimu mema, nifanye nini ili nipate kurithi uzima wa milele? Yesu akamwambia, mbona unaniita mema? Hakuna aliye mema ila mmoja, naye ndiye Mungu.
Malizia.
Wazijua amri: usizini, usiue, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako. Akasema, haya yote nimeyashika tangu utotoni mwangu. Yesu aliposikia hayo Akamwambia, umepungukiwa na neno moja bado, viuze ulivyo navyo vyote ukawagawanyie maskini.
Kumbe Yesu hata yeye alikuwa na hakumwambia uuze ulete fungu la kumi kwa kanisa. Alimwambia uuze ugawanyie maskini, kwa sababu maskini ndio wako na haki ya kukula sadaka na kukula kitu inaitwa zaka. Na hakuna kitu inaitwa fungu ya kumi kila mwisho wa mwezi unatoa. Inaitwa zaka, inatolewa mwaka mara moja.
Mwaka mara moja.
Mwaka mara moja. Ile
Ukipeleka kila
Ukipeleka kanisani ni vibaya, kwa sababu wewe unafaa utafute maskini. Biblia inasema utafute maskini, sio utajirishe mtu mmoja. Kama familia yenu wote ni matajiri, basi tafuta neighbor. Tafuta neighbor.
Salama.
Ukiona neighbor
Inakuguzaguza.
Hassan dogo nini? Unasikia eh? Uangalie maskini. Maskini ambayo yuko ambaye hajiwezi. Hauwezi kuacha jirani yako hana unga alafu uende ukatoe kanisani 1000. Hiyo itakuwa utumia akina Mungu hawezi kubariki. Mungu anakuambia angalia hawa majirani kwanza, kama wanajiweza basi enda uangalie neighbor mwenye mwingine ambaye hana uwezo. Lakini kama kwenu kote kumeisha maskini, basi lete tukule. Maana wewe inaonekana pesa zimekuwa nyingi, lakini kwanza maskini ndio wako na haki.
Tena unaambiwa maskini ambaye ni jamaa yako.
Jamaa yako kwanza unaanza. Hauwezi kuja kupatia pasta 1000 wakati ndugu yako mumetoka tumbo moja analala njaa, Mungu atakutia motoni. Dadako mmetoka tumbo moja ako na shida, na wewe unafurahia, unapeleka unajenga hata kanisa, Mungu atakuchoma. Kwanza muangalie huyu dadako umetoka tumbo moja.
Na mashinda tu.
Ndio mnaendelea na mashida kwa sababu mlidanganywa, hamkuonyeshwa mahali njia ambayo iko. Unaona, kama mungeonyeshwa hii ndio njia, basi mungekuwa vizuri sana. Unaona? So kwa Uislamu sisi hatutapatii matajiri, matajiri ndio wanapatia maskini, na ndio Uislamu inasema, na ndio Biblia inasema. Lakini nyinyi mligeuziwa, mnapeleka sadaka zote kanisani, mtu anachukua anaenda kuhesabu na bibi yake wanatajirika, nyinyi mnakuwa maskini. ni makosa.
Wakati baba yako na mama yako
Babako na mamako wako ushago, wako na maskini, wale ndio first priority, kwanza uwasaidie. Na dua zao wakikuombea Mungu inakubalika kuliko hata mchungaji akikuombea. Wazazi waliokuzaa wakipata shida, alafu wewe unatarajia ati unaenda kanisani, hakuna kitu kama hiyo. Unapata? Sasa hiyo ni ya sadaka, tumemaliza. Haya, njoo karibia hapa, karibia hapa hivi. Haya, pumzika hapa. Kaa hapa, kaa hapa kabla nikuje kwako. Nataka nimalizie na uda. Yesu unamjua vizuri?
Namjua.
Alikuwa dini gani?
Hakukuwa na dini.
Alikuwa akienda kanisani ama msikitini? Kwa sababu alikuwa hapa duniani.
Sinagogi.
Sinagogi. Sinagogi ni nini?
Sijui.
Sijui. 4:16 muonyeshe huyu dada. Hajaionyeshwa, muonyeshe 4:16. Kuja uone dada. Hiyo ya sadaka tumemaliza. Ni wewe tu uangalie wale maskini wa kwenu.
Huwezi barikiwa wakati ndugu yako ni maskini.
Haiwezekani.
Ati baba yako ama mama yako wanalala njaa na wewe uko una pesa.
Ati na wewe unatoanga 3,000 kwa kanisa? Hakuna. Lazima uangalie hawa watu wa karibu.
Hii ni Biblia.
Hii ni Biblia.
Ni Biblia naona nani
Hii ni Luka, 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 Luka. Luka 4:16.
James Version.
Hii King James Version 1952. Luka 4:16.
4:16. 4 ndio hii.
Anza 14.
Na anza 14. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
16.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
So desturi ya Yesu alikuwa akiabudu nyumba inajulikana kama sinagogi, si ndio? Sinagogi wewe hujui, hata mimi sijui. Biblia walioandika wameongozwa na Roho wa Mungu. Sikiza wanasema sinagogi nini, muonyeshe na macho yake.
Sinagogi. Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
So sinagogi tunaambiwa ni nini?
Sinagogi ni msikiti wa Wayahudi.
Ya, msikiti.
Yesu alikuwa
Sasa hebu mpatie Yesu dini. Mimi nataka wewe umpatie Yesu dini. Yesu anaenda kuabudu msikitini kama ilivyokuwa desturi yake. Desturi ni kawaida. Hebu mpatie huyo Yesu dini, atakuwa dini gani? Mtu anayeabudu msikitini kila wakati.
Hata itakuwa tu ni dini tu ya kawaida.
Atakuwa Muislamu, Mkristo?
Atakuwa Mkristo ama Muislamu.
Mtu anayeabudu msikitini, mtu anayeabudu msikitini kila wakati.
Manake Yesu aliabudu msikitini kila wakati. Atakuwa Muislamu Mkristo?
Muislamu.
Asante sana.
Sasa kama Yesu ni Muislamu, kwa nini wewe unampinga Yesu na kuwa Antichrist? Kwa nini usimfuate Yesu? Na Yesu anasema take my yoke and learn from me. Jitieni nira yangu mujifunze kwangu.
Hiyo.
Kwa nini usimfuate Yesu? Mbona unampinga?
Angalia Biblia.
Hatuombi Yesu, tunaomba Mwenyezi Mungu.
Ndiyo, lakini Yesu tunamfuata kwa sababu ni nabii wa Mungu. Na Yesu anaonyesha watu wake kuabudu Mungu ni msikitini. Kwa nini usimfuate msikitini?
Na hii ni Biblia.
Eh?
Yesu alikuwa Muislamu.
Alikuwa.
Haya, dada, swali yako?
Swali yako hata wewe alikuja mbele.
Hata sina swali, wacha huyu ajibu.
Haya, hebu uliza yako.
Swali yako ndugu yangu.
Nauliza.
Angalia pande hii. Maana yake
Nauliza ya kwamba wakati pastor We umekosa fungo la 10 na pastor aone Jumapili hii haukutoa kitu, hii ingine haukutoa kitu, na akuite kama hutoangi kitu wewe ni mwizi.
Karibu sana.
Anamaanisha aje?
Kidogo hiyo ndio utumwa ambao mko ndani na ndio tumekuja kuwatoa. Kwanza umefanywa slave. Sio lazima utoe fungu la 10. Fungu la 10 ni zaka. Zaka inafaa kutolewa mwaka mara moja. Kama haujapata hauwezi kulazimishwa utoe kwa sababu hauna. Wale ambao wako nazo na pesa imemzunguka mwaka mzima ndiye anafaa kutoa apatie maskini, sio mchungaji, ili ule maskini atoke katika umaskini. Inaitwa zaka. So fungu la 10 ni wizi, mnaibiwa kanisani. Kwa sababu mchungaji kwanza hana authority ya kukuambia utoe, kwa sababu wewe ndio unafaa kuangalia katika mali zako, unatoa alafu unasaidia maskini kwa mwaka mara moja. Sadaka ndio inatolewa kila wakati. Unaweza toa chakula ukanunulia mtu ni sadaka. Unaweza toa pesa ukapatia mtu ni sadaka. Unaweza toa nguo ukapea mtu, hiyo ni sadaka. Na hiyo haipatiwi mchungaji, inapatiwa maskini.
Ukaona mtoto wa jirani.
Ukaona mtoto wa jirani hajaenda shule, ukauliza mamake nini mtoto hajaenda shule, akakwambia ni 3,000 inatakikana, ukalipa. Hiyo ndio sadaka inatakikana. Sio mambo ya kupelekea mtu ajenge nyumba, aishi vizuri yeye, watu anunue gari, watu wengine wanakufa njaa. Hakuna.
Kuna kitu kingine.
Haya.
Nauliza kwamba kuna bahasha zinatolewango makanisa. Kuna bahasha yellow, ya white na ya pink. Ukikosa kutoa Jumapili moja, ya pili, pastor anakwambia hakuna haja ya kukuja kanisa sababu hauna namna ya kukuja kanisa.
Unaona, sasa kama mnafukuzwa kwa sababu hamtoi sadaka, hii ni dhuluma sana. Ni kuuziwa. 56 Yeremia, muonyeshe ni kwa sababu ya hii. Angalia hapa mchungaji. 56 Yeremia. So nyinyi
ukiona kanisani unalipishwa msikiti.
Poleni sana, poleni sana. Kuja msikitini, msikitini hakuna dhiki kama hiyo. Msikitini wewe unaabudu, unatoka unaenda shughuli zako. Hakuna dhiki ati lazima ulete bahasha wala nini. Tena unaleta bahasha kila wakati, kwani yeye na yeye anapeanga nani bahasha yake? Kwani yeye Mungu tu anamruhusu yeye asitoe? Kila mtu anafuatwa, yeye anapea nani bahasha yake? Hebu sikiza, kwa nini wanakuitisha sana bahasha? 56 Yeremia.
Angalia. Ina 56 ndio hii. Mungu analalamika na wachungaji. Inasema hivi, watu wangu, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea. Kondoo waliopotea, wachungaji wao, wachungaji wao wamewapoteza.
Wewe shida yako ni kupotezwa na wachungaji. Biblia inasema Mungu analalamika, anasema wachungaji wanapoteza watu. Sasa wewe umepotezwa na wachungaji, ati lazima utoe ukuje na bahasha. Hakuna vitu kama hiyo. Na mimi najua mnafinyiliwa sana, mnadhulumiwa sana. Njooni katika Uislamu, utolewe katika hiyo minyororo ya ujahilia, uingie katika haki. 3:19 Qur'ani. Muonyeshe sasa Qur'ani 3:19. Dada njoo na swali moja tu kwako. 3:19 Qur'ani. Sio lazima usilimu. Hii ni na mimi ndio nilikuwa nataka nikuulize moja tu. Njoo hapa nikuulize moja. 3:19 Qur'ani. Njoo hapa.
Haya, angalia.
Usiogope.
Hii ni Qur'ani, nafikiri hujawahi ona. Hii ni Kiarabu na hii ni tafsiri ya Kiswahili. Ukisikia 3 ndio hii, 19 ndio hii. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Unaona? Yaani dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu ambao haina kona kona. Ni straight. 626 Qur'ani.
So wewe ulikuwa katika giza, sio kupenda kwako, na mchungaji akachukulia advantage kwa sababu anajua wewe usomi Biblia, na ukijaribu kusoma Biblia, mchungaji anakuambia ukisoma sana Biblia utakuwa wazimu. Anakudanganya usisome, kwa sababu ukisoma utajua ukweli. 6:26 Qur'an.
6:26 inasema, na hii dini ya Uislamu, na hii dini ya Uislamu ndio njia ya Mola wako iliyonyoka.
Unasikia, Uislamu ndio njia ya Mwenyezi Mungu iliyonyoka, haina kona kona. Njia straight, haina kona kona, straight way. Hauwezi danganywa na yeyote. Unaona eh? So wewe kuwa Muislamu. Maanake leta hiyo swali lingine.
Binadamu saa hii hata kanisani wanasema ukikufa umepotea. Je, tukikufa tumeenda wapi? Tutaenda wapi?
Ukiwa Muislamu ukikufa hujapotea, lakini ukikufa kama wewe sio Muislamu ndio utakuwa umepotea. Hawakudanganyi. Ukikufa wanakuambia ukweli kanisani. Kama wanakuambia ukikufa ukiwa Mkristo umepotea, wanakuambia ukweli. 15 18 wa Korinto wa kwanza. Angalia, sio wanakuambia ukweli, lakini katika Uislamu hujapotea, unafufuliwa, unaenda kuingizwa paradise katika Uislamu. Lakini Biblia kama walikuambia hivyo, walikuambia ukweli. Wa Korinto wa kwanza 15:18, muonyeshe na macho yake. Wao walikuambia ukweli. Hapo hawajakudanganya. Ndio utafute ukuje katika Uislamu, kwa sababu Uislamu hupotei. 15:18 muonyeshe hapo.
Ndio hii. 15 18 ndio.
18 Somee.
Na hapo wao nao, na hapo wao nao waliolala, waliolala katika Kristo, katika Kristo wamepotea.
Ndio hiyo, wao wamekuambia ukweli. Wewe ukikufa ukiwa Mkristo wanakuambia umepotea. 15:18 rudia asikie.
Na hapo wao nao, na hapo wao nao waliolala katika Kristo, katika Kristo wamepotea.
Kwa nini? Malizia.
Kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote.
Unasikia? So walikuambia ukweli. Sasa katika Uislamu, je, utapotea ama utafuata ukweli? Qur'ani 43:68 muonyeshe. 43:68 Qur'ani. Yaani ukiwa Muislamu unalipwa hapa, kesho akhira ukifufuliwa unaenda kuingia paradise. Yaani Uislamu haina shortcut, unaingia paradise kama umefanya vitendo vizuri. 43:68 Qur'an. Acha akuje. Njoo hapa baba. Nataka niulize huyu dada swali moja alafu wewe nikuje kwako. Njoo dada, swali yako ni moja tu, sina mingi.
Enyi watu, enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika. Waja wangu ambao waliziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili, ingieni bustanini peponi, nyinyi na wake zenu mtafurahishwa humo.
Unasikia, Waislamu wanaambiwa wanaenda kuingia paradise. So Waislamu hawajapotea, lakini pande hii nyingine unaambiwa umepotea. So it's up to you to choose. Na kuwa Muislamu ni kuamini Mungu ni mmoja, na unaamini Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na unaamini Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na unaamini Musa ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sisi Waislamu tunaamini manabii wote, hatubagui manabii wa Mwenyezi Mungu. Muhammad si Mungu wala si mtoto wa Mungu, yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
He has another question.
Uko na swali lingine?
Yes.
Ah, lete hiyo swali lingine.
Nauliza ya kwamba dini ni mara mingi. Kwa mbona tuna yani kuna ya Saturday, kuna ya Friday na kuna ya Sunday. Mbona tunapinga Mungu pande hii na pande hii?
Asante. Kwanza sisi katika Uislamu tunaabudu kila siku. Sisi hatuabudu Saturday ama Friday ama Sunday. Sisi tunaabudu kila siku. 24:36 Qur'ani. Ukiona dini ambao watu wamejipangia siku moja, hapo ndio kuna question mark, because kuabudu Mungu ni kila siku.
Angalia hapa.
Angalia
Qur'ani 24 36 inasema hivi, waonekane kwa kusali nyakati tano katika nyumba ambazo Mwenyezi Mungu ameamrisha zitukuzwe, na humo litajwe jina lake, yani msikiti.
24:36 Ya, unasikia sisi tunaabudu mara tano kwa msikiti, hakuna kubagua wala nini. Kila siku tuko msikitini. So sisi hatubagui. Wale wanaobagua ndio sijajua wametoa wapi. Umenipata eh? Tulia dakika mbili. Njoo dada hapa na swali moja kwako. Au usiondoke huko, wewe tulia tu. Dada, we ni Mkristo ama unaitwaje?
Sharon.
Eh?
Sharon.
Sharon, ni Mkristo ama Muislamu?
Mkristo.
Mkristo, asante sana.
Unaamini Biblia kabisa?
Mm.
Yote?
Yeah.
22:5 Kumbukumbu ya Taurati. Hebu sikiza, hebu muonyeshe hapa, mkaribishie. Dakika moja, tunataka nikufunze kitu moja. Najua ni vizuri kukufunza, wewe ni binadamu kama mimi.
22:5 Kumbukumbu la Taurati. Inaonekana ni mtoto ya mama huyu.
22:5. Mtoto ya mama ndio ajue ukweli. 22:5 Kumbukumbu ya Taurati.
Haya.
Labda mama hajai mueleza hii wala mchungaji.
Mama mueleza.
Kumbukumbu 22:5.
22:5.
Kumbukumbu ya Taurati.
Nayo baba.
Hiyo ni hesabu huko.
Hesabu 22:5.
Kumbukumbu ya Taurati 22:5.
Niko nayo.
Mama, hebu sikia mafunzo tunafunza msichana yako mawili tu. Alafu niambie kama ni mabaya ama mazuri. 22:5 haraka haraka Ali.
Nayo baba, 22:5 inasema hivi.
Kumbukumbu ya Taurati. Nataka aone hapa na macho.
Alafu aya ya 5. Angalia vizuri tu.
Angalia hapa dada.
Angalia vizuri hapa. 5 hii.
22:5. Sikiza Mungu anasemaje.
Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke.
Mwanamke Kwa nini?
Kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako.
Unasikia? Sio mimi. Biblia inasema, nataka tu nikukufunza tu, choice is yours. Biblia inasema mwanamke asivae mavazi yampasao mwanaume kwa sababu unamchukiza Mungu.
Hiyo ni Biblia.
So wakati unadunga trouser hivyo unamchukiza Mungu, sio mimi, unamchukiza Mungu.
Ni Biblia.
Ni Bible.
So ni wewe uangalie utaendelea kumchukiza Mungu ama utaacha.
Ama utawacha.
So the choice is yours, sio sisi.
Sasa hiyo sisi ni kukuelezea.
Pili, mimi naona ni kama umeshuka nywele kweli? Nauliza tu, umeshuka nywele?
Eh.
Asante. Angalia hapa Timotheo 2:8.
Ngeni
Angalia, sio mimi nimeandika. Unajua nakufunza kwa Biblia kwa sababu nikikufunza kwa Qur'ani utasema hiyo ni Qur'ani yenu.
utasema hii yenu.
Hamna karatasi mniandikia kwa hii vitabu yenye mnasoma.
Hiyo mavazi hiyo basi
Oh.
Mtaniandikia.
Unataka tukuandikie?
au utaandikiwa baadaye.
Tutaangalia kama tutapata karatasi 28. Nataka uangalie na macho yako.
Basi nataka wanaume wasalishi kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri
Unasikia mwanamke avae mavazi mzuri, anajifunika vizuri mwili wake.
pamoja na adabu nzuri
Tena mwanamke awe na adabu nzuri.
na moyo wa kiasi, si kwa kusukwa nywele.
Ni mbaya.
Unasikia Biblia inasema usishuke nini?
Nywele.
Mi sijashuka.
Hii yako hujashuka?
Ama ni rasta.
Mm.
Oh, ni rasa. Ni yako haswa ama umeongeza kitu? Hujaongeza. Oh, so ukioga mwili inaingia maji, si ndio?
Basi uko sawa.
Mm.
Ah, basi hiyo iko sawa.
Basi uko sawa.
Shida ni ile mnaongeza kwa kichwa, alafu ukioga unaweka karatasi kwa kichwa, huwezi oga kichwa, hiyo ni mbaya. Kwa sababu mwanamke anafaa awe msafi kila mahali.
Awe msafi.
Unanipata vizuri eh? So nilikuwa tunakufunza kwa sababu ndio ukweli ulioko, so ni wewe utaenda kudecide ama mavazi utabadilisha na nini. So the choice is yours.
Sasa Biblia ikisema uache kuvaa longi.
Biblia imesema, mama
Shuka uache kushuka.
No, hata akivaa ni sawa tu, lakini awe amevaa nguo ingine juu yake mrefu.
anakuambia vizuri sana. Akivaa wrong hivi lazima awe na nguo ingine juu, sio kwenda akionyesha mwili wake. Ndio hata mwenye atakuja kwa mama kulete mahali atakuwa kidogo ako na uzito, lakini ukienda hivyo watu wanakuchezea na nini, ndio hivyo.
Ataangalia ai.
So lazima unavaa vizuri, usivae trouser, vaa nguo refu mzuri, jifunike vizuri, wewe ni mrembo, na ukivaa hivyo utakuwa mrembo zaidi.
Na utapendeza.
Utapendeza zaidi. Unapata eh?
Haya.
Ah, mama swali yako nawe?
Swali yako mama.
Mimi swali yangu nimesema mniandikie hiyo vitabu.
Unataka utaenda kusomea nyumbani.
Nitaenda kusomea kwangu.
Ah, tutakuandikia, usiwe na wasiwasi, tutakuandikia. Haya, wacha tusikie swali ya huyo ya mwisho alafu ndio tunini,
Haya.
Mwaka wa nikijijua 1983.
Angalia pande hii kidogo
Nikijijua mwaka wa 1983
Umejijua mwaka wa 1983.
nikiwa kijana mdogo.
Na inaonekana hujajiharibu, bado uko sawa.
Bado uko sawa.
Inaonekana ukunywi pombe. Maana watu pombe ndio inawaharibu sana.
Nilikuta kanisa wamama wanavaga kitambaa, kuonekana uchi yako ni kichwa. Sasa mwaka wa 1991 ndio tumeanza kuona mabadiliko ya kujirembesha kichwa.
Wana.
Sasa ninauliza ya kwamba hao watu wamekata njia za Mungu ama bado?
Wamekata njia za Mungu. Ukiona mwanamke anatembea kichwa wazi, Hajafunika, amekata njia za Mungu, amekataa. 11:5 Wakorinto wa kwanza, angalia, amekata. Biblia inasema mwanamke lazima akitembea afunike kichwa chake, kwa sababu hiyo urembo ya hiyo kichwa na nywele ni za bwana yake nyumbani. 11:5 Wakorinto wa kwanza, muonyeshe huyu. Unajua unauliza maswali mazuri sana. Hebu sikiza, Angalia hapa imeandikwa,
Inasema hivi. Bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa chake yuaibisha kichwa chake.
Unasikia Biblia inasema ukiona mwanamke anatembea kichwa wazi, huyo ni mtu anaibisha kichwa chake, maanake amekataana na mambo ya Mungu, kwa sababu mwanamke anafaa kujifunika mwili wake na mpaka kichwa. Hiyo urembo ni ya bwanake nyumbani, sio ya kila mtu barabarani. So wale ambao wanatembea kichwa wazi wasaa kataana na Biblia, hata sio Wakristo wale, ni kujini because imekataa.
Sasa ni ya mwisho sasa.
Ah, kuja uone, kuja uone. Unajua wewe umefunika, wewe nakuona umefunga kitambaa, wewe ni mjanja.
Ya mwisho.
Nauliza ya kwamba je, sababu hiyo yote mumetusomea na tunaishika, je, wenye hawafuniki vitambaa kwa kichwa, je, watamuona Mungu?
Haiwezekani kwa sababu usapinga kabisa. Usapinga kabisa, usapinga mambo ya Mungu.
Inasema hivi bali kila mwanamke asalipo au anapohutubu bila kufunika kichwa chake yuaibisha kichwa chake, kwa maana ni sawasawa na yule aliyenyolewa. Maana mwanamke asipofunika na akatwe nyele.
Nasikia unaambiwa kama akufuniki anyolewe kiparangoto. Yaani anyolewe na wembe kabisa ikae kama uso. Unaona? So kama afuniki tutamwandikia tu, usiwe na wasiwasi. Inabidi anyolewe kabisa akae kama hapa uso, kwa sababu yeye unajua sasa yeye wakinyolewa hivyo kwa sababu sio vizuri, ndio afunike sasa. Lazima afunike ndio akae nayo vizuri.
Tukishuka chini
Ukae kama ngoto hapa na sio vizuri. Unaona, so inakuwa umpendezi nini, lazima ufunike kichwa ukiwa nayo.
Jamaa swali haishi bana.
Maswali mingi hapa.
Haya, mwanamke akienda kwa kanisa asimame mbele ya madhabahu
ahubiri
kabla ya mwanaume amekosea?
Wacha kabla ya mwanaume. Hakuna mahali mwanamke anakubaliwa kuhubiri. Sio ngumu, njoo nikuonyeshe leo uone. Kuja hapa uone. 14:34 kitabu cha Wakorinto wa kwanza, angalia na macho yako. Sio baada ama kabla, hawakubaliwi na sio sisi. Kuja hapa. Hebu kuja hapa uone. Mimi sitaki uambiangwe na watu, nataka uone. Ni Wakorinto wa kwanza 14:34. Sikiza Biblia inasemaje kuhusu wanawake kuhubiri kwa kanisa.
Ama mama uko na kibanda yako ya kanisa,
labda anataka kufungua labda. Hebu sikiza, angalia hapa, angalia hapa, angalia hapa.
Inasema hivi. Wanawake,
angalia na macho yako dada, hapa.
Wanawake na wanyamaze katika kanisa.
Kwa nini?
Maana hawana ruhusa kunena, bali watii kama vile inenavyo Taurati nayo.
Teremka.
Nao wakitaka kujifunza neno lolote na wawaulize waume zao wenyewe nyumbani mwao.
Malizia.
Maana ni aibu, ni aibu wanawake kunena katika kanisa.
Malizia.
Au je, neno la Mungu lilitoka kwenu?
Unasikia? Unaambiwa au neno la Mungu limetoka kwenu. So ukiona watu ambao wamepatia mwanamke priority ya kuhubiri pale mbele, neno la Mungu limetoka kwao.
Limetoka kwao.
Hawana neno la Mungu.
Kama mwanamke ako na church yake,
Kama mwanamke ako na church yake ndio kuasi Mungu, kwa sababu kanisa sio kibanda ama duka. Inafaa iwe ni nyumba ambayo watu wanaenda kuabudu, lakini ni makosa kwa sababu mwanamke ana siku zake, si wewe unajua? Sasa mwanamke akiwa na siku zake bado ataenda pale mbele kuhubiri?
Sienda. Ni
Sasa unaona. So Mungu, Yesu unamjua? Alipokuja alichagua wanafunzi 10 na ngapi?
2.
Hao wanafunzi 12 wanawake walikuwa wangapi?
Hata nilisahau.
Hatulisahau. Kulikuwa na wanawake?
Kulikuwa na wanawake.
Wanaume wote.
Walikuwa wanaume wote. Kwa nini? Kwa sababu wale ndio wanafaa. Pasta namuona anasikiza ameenda kwa sababu ameona ukweli. Tumemguza manake wanaume ndio wamepewa hiyo priority ya kuongoza pale kanisani, kwa sababu mwanaume ndio kiongozi wa mwanamke. Hata nyumbani kwako bwanako ndio anafaa kuwa kiongozi, ndio kichwa, ndio anakupelekea mahali kwenu, sio wewe ndio upeleke mahali kwao.
Lakini nyinyi mnafanya opposite. Kama hana sio lazima apeleke mahali, si
Sio lazima apeleke, si mtaishi.
Muishi tu hivyo.
unamwangalia tu, unamwangalia hali yake, lakini unajaribu kumsukuma tu polepole.
Mpea apeleke kama
Basi hiyo ni hiari yako sasa.
Sasa ni hiari yako, lakini itakuwa ni kama wewe ndio umejinunua. Si yeye atafute pia, ako na nguvu, atafute tafute kidogo ndo ajuange kabisa nilipeleka mahali, huu ni bibi yangu bana. Lazima mahali ajikokote, si akae goigoi.
Lazima ajikokote.
Lazima ajitumetume kidogo bana. Wanaume lazima wajitume.
Lakini akwambie mama fulani, mimi nimepata kiasi hii.
Wacha tupeleke kwenu, lakini na wewe usimsukume sana.
Wacha tupeleke. Na wewe useme wacha niongeje kidogo.
Lakini unajua katika Uislamu mahali anaitisha ni ule mke. Mke ndiye anaitisha bwana mahali, sio wazazi. Wewe ndio unaolewa, wewe ndio unaitisha mahali katika Uislamu. Sasa
sasa mke ndio anaitisha mahali.
Wewe ndio unapewa.
kwa mfano sikiza, huyu msichana yako, si tuseme kwa mfano, sijasema nini uchukue, nataka kumuoa, yeye ndiye ataniitisha mahali, aseme mimi nataka ng'ombe 3, nataka mbuzi 3, nataka 100,000. Nikimpatia yeye ndio anakupatia, ni haki yake akupatie ama akule, kwa sababu yeye ndiye anaolewa.
Ni haki yake. Na hata akikula lazima
Mimi nikikuletea
Akule
ni mali yake.
kitu ni zawadi. Ni mali yake, yeye ndiye anaolewa, kwa sababu yeye ndiye anaenda kuzaa kule.
Ni mali yake. Yeye ndio anaolewa
Lakini mimi nikikuletea we kitu kama mama, mimi nakuletea kama zawadi.
kama zawadi tu.
Manake umenipa msichana na nini, zawadi mimi nakupa. Lakini msichana ndio ako na haki kuitisha ile kitu anataka, kwa sababu yeye ndiye ataenda kwa ile boma, yeye ndiye atazaa kwa ile boma, yeye ndiye atafanya labda kama ni kazi nini kidogo, yeye ndiye atakuwa kule kwa ile boma. So isije labda wewe ukachukua mahali kidogo kwa kijana, labda mnajuana, ukachukua mahali kidogo, msichana yako akaenda kule akasema, unaona mama alichukua mahali amenifanya niingie kwa taabu.
Nyinyi kwenu wanawake wanarithi.
Hapana, ni msichana yeye aridhie, nimekubali na nini. Na kwa Uislamu ni tofauti sana. Kwenyu nyinyi mnapata kitu ukizaliwa kama we wasichana 3 na kijana mmoja, unaweza rithi mali ya baba yenu.
hapana.
Sasa unaona katika Uislamu wasichana lazima waridhi, kwa sababu hakuna mahali uliandika barua ndio uwe msichana.
Sasa unaona hiyo ni dhuluma.
Kwa mfano babako ni tajiri, hata Wakikuyu ilikuwa ni katika mila za ujahilia, ndio nakwambia.
Hata Wakikuyu. Wakikuyu wako kama Uislamu.
Ndio hiyo, lazima apate nini kaportion. Unajua kwa nini? Kwa sababu moja, huyu mtoto hakuandika barua azaliwa akiwa msichana, na anaweza olewa wakakosana na bwanake.
Na
Wakikosana na bwanake, anaenda kukomboa nyumba hapo ploti, na babake alikuwa na mali, kwa sababu mali yote iliachiwa kijana na kijana hataki huyu dadake. Sasa ni makosa, lazima hata huyu msichana apewe kitu kidogo na babake, lakini hawarithi the same na kijana, kwa sababu kijana anaoa anapeana mahali, lakini msichana anaolewa anapewa mahali.
Na kijana.
Sijui kama umenielewa. Lakini kwa sababu yeye pia ni mtoto wa damu ya huyo baba, lazima arithi. Umenielewa? So karibu katika Uislamu.
So karibuni muwe Waislamu.
Karibu katika Uislamu.
Okoeni maisha yenu na moto wa jahannam.
Sasa ndugu zetu,
ati nini?
Karibu katika Uislamu.
mimi nauliza swali.
Mimi nataka mniandikie hizo basi zote.
Hizo verses.
Haya sawa, muandikie hizo, tutamwandikia. Swali yako ni gani?
Nauliza swali.
Angalia hapa.
Ukitaka kuwa tukitaka tuwe nikitaka niwe Muislamu.
Ukitaka kuwa Muislamu angalia pande hii, huyu asiteseke sana kukuangalia.
Ya wanawake. Yako ikataka.
Nikitaka kuwa Muislamu, ni njia zipi ambazo mimi nafaa nifuate ndio niwe Muislamu kamili na nivae kanzu kama hii?
Asante sana. Kuwa Muislamu ni kitu ya kwanza. Katika Uislamu kuna nguzo 5. Nguzo ya kwanza inaitwa shahada, ya pili ni sala. So katika ya kwanza ni shahada, unaamini kwa roho yako kwamba hakuna Mungu mwingine isipokuwa Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa. Maana yake Mungu hana mtoto, kwa sababu Mungu ni kuumba, anaumba kila kitu, ni kiumbe chake. Yesu ni kiumbe cha Mungu, Muhammad ni kiumbe cha Mungu, malaika ni viumbe wa Mungu. Mungu hakuzaa. Tuliletewa na wazungu ndio tukaambiwa Mungu amezaa, lakini Mungu hazai wa kweli. Unaona, na Mungu ni mmoja peke yake, na unaamini hawa wengine ni manabii wa Mungu, wametumwa na Mungu kuleta ujumbe. Inaitwa shahada, unakuwa Muislamu. Basi ni hiyo tu. Ukiwa sasa Muislamu ndio unafunzwa. Ya pili ni sala, unaenda unafunzwa. Ni hiyo tu, inaitwa shahada. Unasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadu Rasulullah. Hiyo tu, unakubali Mungu ni mmoja na unakubali Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Okay. Yeah. Na ndio sasa niwe nibadilike kabisa niwe Muislamu.
Utamwandikia tukimaliza tu, hakuna shida.
Nafuata njia gani?
Ndio hiyo tu, unapiga shahada. Ukipiga shahada msikiti ndio hii pale.
Tunaenda unapatana na imamu, ndio unaanza kuwa kama uko area unaanza kujifunza pole pole.
Okay.
Hakuna uzito katika Uislamu, yani haina uzito wote.
Na nikitokea kule msikitini, ni nani atanitambua kama mimi ni mgeni ambao nataka kubadilika niwe Muislamu?
Sisi ndio tutakupeleka, usiwe na wasiwasi. Ukitaka unasilimu hapa hapa, sisi tunakupeleka pale, tunakushikanisha na imamu, unakuwa basi wewe unaenda kusali pale kila wakati.
Okay. Ni hayo tu nimetaka kujua.
Uko tayari kuwa Muislamu?
Mimi niko tayari kuwa Muislamu.
Saa hii hapa usilimia hapa ndio tukupeleke pale. Sasa inua kidole hivi. Uko tayari?
Mimi niko tayari.
Uko tayari kabisa? Haya, chukua kidole hivi ya kulia hivi. Ni cha shahada hivi. Kaa hapa tu, kaa pande hii. Kaa hapa tu. Chukua hivi. Kuna mtu anapiga shahada hapa hivi. Sema bismi.
Bismi.
Lahi.
Lahi.
Rahman.
Rahman.
Rahim.
Rahim.
Ashhadu.
Ashhadu.
An la.
Allah.
Ilaha.
Ilaha.
Illa.
Illa.
Lahu.
Lahu.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Rasulu.
Rasulu.
Lahi.
Lahi.
Sema nakiri kwa moyo.
Nakiri kwa moyo.
Bila kulazimishwa na mtu.
Bila kulazimishwa na mtu.
Kuwa Muislamu.
Kuwa Muislamu.
Sema nakiri kwa moyo.
Nasema kwa
nakiri kwa moyo.
Nakiri kwa moyo.
Na kutamka kwa ulimi.
Na kutamka kwa ulimi.
Ya kwamba.
Ya kwamba.
Hapana Mola.
Hapana Mola.
Apasaye.
Apasaye.
Kuabudiwa.
Kuabudiwa.
Kwa haki.
Kwa haki.
Isipokuwa.
Isipokuwa.
Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Isipokuwa Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Hakuzaa.
Hakuzaa.
Wala.
Wala.
Hakuzaliwa.
Wala hakusaliwa.
Sema nakiri kwa moyo.
Nakiri kwa moyo.
Na kutamka kwa ulimi.
Na kutamka kwa ulimi.
Ya kwamba.
Ya kwamba.
Hakika ya Muhammad.
Hakika Muhammad.
Ni mtume.
Ni mtume Wa Mwenyezi Mungu.
wa Mwenyezi Mungu. Nakiri.
Nakiri.
Na kuamini.
Na kuamini.
E Mwenyezi Mungu.
E Mwenyezi Mungu.
Niongoze.
Niongoze.
Nife nikiwa Muislamu.
Nife nikiwa Muislamu.
Asante. Kwa maneno machache usaa kuwa Muislamu. Yaani Uislamu haina uzito. Wewe tayari wewe ni Muislamu sasa. Wewe ni ndugu yetu katika Uislamu. Mashaallah. Allahu Akbar. Karibu sana katika Uislamu.
Naamua kubadilika kuwa Muislamu Sababu kuna verse ambao mmesoma hapo kwa Biblia, Yesu anaenda kusali msikitini.
kabisa. alikuwa Yeah.
Na hiyo msikitini ilikuwa inaitwa sinagogi.
Kabisa.
Yeah.
Yeah, na ndio ukweli. Yesu, Musa, manabii wote walikuwa Waislamu. Haiwezekani Mungu akatuma nabii akaja dini hii na mwingine dini hii. Walitumwa na dini moja, lakini kwa sababu ya watu kupenda tumbo ndio kila mtu akaanzisha yake. Lakini Uislamu ndio haki. Sasa ungependa jina gani katika Uislamu ya kujuana?
Kuna Ibrahimu,
kuna Musa, kuna Daudi, kuna Suleimani, kuna Muhammad, kuna Hassan, kuna Hussein, kuna Ali, kuna Abubakar, kuna Abdi Kalim. Jina yote tu ya kujuana. Majina ni ya kujuana.
Hussein.
Hussein. Mashaallah. Ya nyumbani unaitwa nani?
Karibu sana Hussein.
Nyumbani naitwa Wire.
Wire. Ah, Hussein Wire. Mundu wa Ingo.
Mundu wa Ingo.
Mashaallah. Hata huyu Hassan mrefu ni mtu wa nyumbani. Huyu ni Maragori. Wewe umetoka, huyu ni mtu wa Vihiga, ni Maragori. Haya. Swali yako lete sasa. Swali yako, pumzika hapa tuulize swali ambayo uko nayo. Anga, swali yako ni
Mimi niko satisfied kabisa.
Uko tayari kuwa Muislamu? Msikiti iko hapa karibu. Ni kwa choice yako lakini.
Ndakam.
Utakuja?
Ndakuja.
Ah, inshallah, inshallah ni kusema Mungu akitaka, sawa eh? Karibu sana katika Uislamu. Uislamu ndio dini peke yake, haina kona kona. Sawa eh? So iko straight forward. Yaani ukiambiwa ni hivi ni hivi ni hivi. Yaani hainanga sijui ati ilienda wala ikakua. Unanipata vizuri eh? Na ni nyepesi sana kwa mwanadamu yote kufuata. Haina uzito, hujawekewa mazito wala nini. Sawa eh? Basi karibu sana kwa Uislamu. Haya, dadangu na wewe? Wewe unajua ni mtu wa Ingo. Huyu ni mtu wa Ingo pia, ni Maragori yule. Mtu wa kutoka Vihiga County. Mbale, si Mbale ndi Vihiga County. Hata wewe umetoka pale. Uliena. Ah, karibu sana. Oh, uturahai.
Asante sana, karibu sana. Huyu ni mtu pia wa nyumbani, na ndio hivyo, na hiyo ndio ukweli. Yaani Uislamu ndio njia ya kila mwanadamu. So karibuni sana katika Uislamu, na ndio hivyo. Nawe ugire umĩte kũ?
Nyumba yangu.
Wĩ mũndũ wako we?
Naikuru.
Naikuru. Ah, huyu naye ni mtu wa Nakuru. Naikuru mwena ũrĩkũ? Kwĩna Arbagon na kĩ?
Elburgon.
Elburgon. Atuĩka Mũithĩramu. Ũithĩramu nĩyo ndini ya andũ othe, na Ũithĩramu ndĩrĩ ũkabira kana kĩ kana kĩ. Ũithĩramu nĩ straight, ndĩrĩ maheni marĩa maingĩ ũgũtinda ũkĩhenio anga nĩ mũtungatĩri anga wĩke atĩa. Na Ũithĩramu noyo ndini ĩrĩa mũndũ ahoyaga Ngai direct, ũkĩhoya Ngai ũrĩa wakũmbire, gũtirĩ kũgeria mahoya maku kũrĩ Muhammad, gũtirĩ kũgeria mahoya maku kũrĩ Jesu, ũhoyaga Ngai ũrĩa wakũmbire ĩmwe kwa ĩmwe. Ũithĩramu ndũrĩ kona kana kona. Ũithĩramu nĩ ndini ĩtarĩ kona kana kona. So karibu sana katika Uislamu.
Kũrĩ andũ moragia rĩrĩ ati tondũ wakua nĩ wora rĩ, ati ukifa umepotea, ati nani alienda kwa Mungu akarudi?
Kukifa hujapotea. Katika Uislamu tunaambiwa binadamu atafufuliwa. 75:1 Qur'ani, Suratul Qiyama. Tumuonyeshe hiyo, amerudia mara mbili na nilikuwa nimemfunza vizuri. Ukikufa hujapotea. Hiyo ni msemo nimekuambia iko katika Ukristo, lakini ndio hivyo. 75 Qur'ani 1. Waislamu mtu akifa lazima atafufuliwa. Tena utafufuliwa na hii mwili yako. Vyenye ulikuwa duniani unafufuliwa hivyo hivyo, na watu wanaona ule ni Kamau ama ni Njoroge. Hivyo hivyo, alafu ndio unaingia katika uwanja wa hukumu.
Ngoja kabla nisomewe, ngoja kabla nisomewe, ni sijamaliza.
Angalia hapa.
Wakati my grandmother alikufa, watu walisema si amefunikwa na mchanga. Kwa hivyo mtu wakati amekufa amepotea. Na mimi nikajiuliza swali, kwa nini tunafanya kazi ngumu na tutakufa na tupotee?
Tupotee.
Na ati spirit ndio inaendaga juu juu mbinguni, lakini mwili imeisha.
Hakuna, yani mwili inakuliwa na mchwa, lakini utakuja kufufuliwa.
Hakuna nini Mungu atarudi.
Lakini ukifa ukiwa Mkristo, walikuwa wanakuambia ukweli, utapotea. Na nilikuonyesha. Hebu sikiza katika Uislamu. Nakuja kwake kwa hiyo swali yake.
Inasema hivi, na hapa kwa siku ya Kiyama, tena na hapa kwa nafsi inayojilaumu kuwa mtafufuliwa na mtalipwa.
Mungu anasema mtafufuliwa na tena mtalipwa. Hakuna mambo ya kupotea ukiwa Muislamu. Lakini sasa wewe utafufuliwa na mtalipwa.
Hata tukiendelea chini utafahamu zaidi.
Kulipwa ni kuingia paradise.
Ingia mbinguni.
Unaingia paradise, sio mbinguni. Sisi hatuendi mbinguni, tunaenda paradise. Paradise iko juu ya mbingu, Mungu ameitengeneza, iko tayari. Paradise. Yaani paradiso.
Utakaa vile, utakuwa vile ulivyokuwa duniani hata utafufuliwa.
Maanake mbingu zitaondolewa, utafufuliwa. Kila kitu utafufuliwa. Hebu tusikie swali ya huyu. Hebu tusikie ya huyu. Hebu nisikie ya mwisho yake.
Na
Wacha tuone.
pastor, niko na swali yake, sababu ndio anakulaga kondoo za baba, atawekwa wapi katika siku za mwisho?
Pastor, hukumu yake ni ngumu kwa sababu hukumu yake ni ngumu kwa sababu Mungu anazungumzia, anasema hivi 51:17, hebu niangalilie Isaya
Ni ngumu sana. Kitabu gani? Isaia 51.
17. Kuna maneno ambayo yanaitwa sana hapo. Haraka haraka tuone. Pastor, wana kazi kwa sababu wamepoteza watu sana.
Amekaa
50 na ngapi?
51:17.
Hebu 50:17 Isaya
Amka. Haya tuangalie 50:17. Isaia 50:17 haijafika.
56 tu, msomee Yeremia. Sikiza Mungu anasemaje.
56 kitabu cha Yeremia. Angalia sasa. Ndio 56. Watu wangu, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao wamewapoteza.
Watu wangu. Sasa wewe ukipoteza kondoo za Mungu, Mungu ataenda kukuchoma. So wale wataenda kuchomwa wachungaji kwa sababu ya kupoteza kondoo wa Mungu. Kazi yao ni kuwapoteza, hawaonyeshi njia ya kweli. So wataenda kuchomwa kwa sababu ya kupoteza njia ya Mungu. Haya, cameraman, angalia huku. Njoo hapa uulize swali. Kuja hapa wala usiwe na wasiwasi.
Mimi nimeuliza swali. Kwa nini Waislamu wanachomanga moto?
O, mtu akifa anachomwa.
Hiyo
Asante sana. Kwanza hiyo ni misinformation.
Au propaganda ambazo zinaenezwa kuhusu Uislamu. Waislamu, mtu akifa hachomwi. Mtu akifa tena ni haramu katika Uislamu kuchoma hata mwizi. Mtu akifa katika Uislamu hapelekwi mochari, anafungwa na kitambaa nyeupe inaitwa sanda, anazikwa siku hiyo hiyo kwa makaburi. Hakuna kuchoma. Ukichoma mtu ni haramu.
Haramu.
So Waislamu hawachomi maiti. Wanaochoma maiti ni watu wanaitwa Wahindi, wale wanaabudu ng'ombe na wanaabudu vitu vingine, hao ndio wanachoma maiti. Muislamu ni haramu kuchoma maiti, haramun.
Wangari Maathai alikuwa
amekatazwa. Nyinyi tena nyinyi Wakristo ndio wengi mnachoma maiti. Wengine unaona mtu anaandika wili yake akikufa achomwe, na ni makosa. Mwili haifai kuchomwa, na hata ukichomwa Mungu atakufufua hivyo hivyo. Na pale unapochomwa Mungu anakurudishia uhai wako, lakini watu hawawezi ona na hii macho yetu. Unachomeka ukiwa hai, Mungu anakuhisisha huyo uchungu kwa sababu unafanya kitu kinyume na Mungu. Mwili ikikufa unaenda unazikwa, basi. Ndio hiyo tunafanyanga. Ile tu kitu tunafanya, mwanamke hawezi kuoshwa na wanaume. Lakini mochari nyinyi mwanamke anaenda anatolewa nguo, wanaume ndio wanaona uchi yake. Katika Uislamu wanawake
Kama ni mama wanawake ndio wanaosha, kama ni mwanaume wanaume.
Sasa mbona na kuna mochari ingine, kuna mochari ingine, mbona kuna mochari zingine nimepeleka watu, saa zingine watu wakifa hivyo unaona labda ni jirani na nini na ni Mkristo, ukipeleka na ni mwanamke unapata ni mwanaume peke yake ndio ako pale mochari, ndio anapokea miili na lazima atolewe nguo. Sasa anatolewa tena anamvuruta hivyo anarushanisha huko. Unajua sisi tunaheshimu ile maiti hata akiwa amekufa, anashikwa vizuri na nini, akioshwa anafungwa na kitambaa nyeupe, anapelekwa kuzikwa. Anapata vizuri tena anakafiniwa na wale wanawake wenzake vizuri. Kama ni msichana kama huyu amekufa, anaoshwa na wasichana ambao wana hiyo experience wa hiyo rika, au mamake au dadake, unaona vizuri, yani bila nini. Na kuosha ni kumwagilia maji, inamwagiliwa na ile nini mnachota, inamwagiliwa tu vizuri, anageuzwa pole pole, alafu anatawadhishwa, basi ndio hivyo. Nielewa eh? So karibu katika Uislamu, manake wewe hata imebakia kidogo tu, unafurahisha sana, yani unapendeza, na ukiwa Muislamu utapendeza sana, kwa sababu Uislamu ndio dini ya haki. So tunakukaribisha katika Uislamu mama yetu, uende ukamwabudu Mola wako aliyekuumba, kwa sababu kuabudu Mungu lazima upeleke hapa chini, hapa iguzishe chini. Kama hujaifanya au kama hiyo ni kumheshimu Mungu aliyekuumba. Hakuna binadamu unaweza mfanyia hivyo isipokuwa Mungu peke yake.
Hiyo kazi ndio manabii wote walifanya,
kuguzisha kichwa chini.
Acha nifikirie.
Ufikirie. Sisi tunakupa time kwa sababu sisi pia ni binadamu. Mungu akurahisishie na akupe hidaya uwe Muislamu. So ukitaka kuuliza swali namba ziko, na kama uko na smartphone utaangalia Salim Daawah kwa YouTube, unatupata pale. Inakuwa ni rahisi sana, unauliza swali yoyote. Salim Daawah utatupata pale na utapata vizuri sana kwa YouTube.
Lakini bado mnakuanga TikTok?
Tuko TikTok, tuko kila mahali inshallah. So wewe naona labda umetuonaona, ni hiyo tu kuelimishana na kuonyesha watu njia. Mzee wako basi mwambie pia awe Muislamu na ukipata nafasi hata ukiniita na kuja tunazungumza, manake mambo ya dini haitaki nini.
Vizuri, mko na mambo.
Tunakuonyesha ile kitu iliyoko, hatukuonyeshe
Sema ukweli.
Asante sana.
Nimefurahia sana.
Karibu sana. Hata sisi tumefurahia sana, kwanza kwa muda wenu tumefurahia sana, kwa heshima yenu kutusikiza na nini. Mungu awabariki na awazidishie.
Pia nyinyi.
Asante sana, na awape hidaya na wafungulie riziki mpate kwa wepesi. Haya, inshallah. Haya. Haya. Salim Ngugi Wanyoike, wewe wanakuita nani?
Mimi wananiita Daniel Kemboi Ivan.
Daniel Kemboi Ivan. Mimi ni Muislamu, na wewe?
Mimi ni sijapata kuokoka vizuri. Bado sijachagua dini poa.
Hata usiokoke kwa sababu kuokoka hakuna. Kuokoka ni siku ya mwisho, sio hapa duniani. Pata 3:19 Qur'ani. Kwanza tumuonyeshe Uislamu asije akasema ameondoka duniani na bado hajaona. Kemboi.
Kemboi.
Watu wa
Sio?
Chamge. Hii ndio Qur'ani. Yamne.
Yamne.
Haya, sikiza inasemaje?
Kiarabu, hii ni Kiswahili.
3:19 Qur'ani.
Inasema hivi, bila shaka Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Unaona eh? Yaani dini ya ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Hakuna dini nyingine ambayo Mungu amekubalia isipokuwa Uislamu. 3:85 muonyeshe hapa Kemboi. Aone na macho yake kabisa.
Ndio hii 85.
85 inasema
na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Unasikia Kemboi eh? Yaani Mungu, kwa sababu Mungu ni mmoja na huyu Mungu mmoja anawataka wanadamu wote wamwabudu kwa njia moja, kwa sababu njia yake ni moja. So Mungu ameleta njia ya Uislamu, ndio dini ya watu wote. So wewe ulikuwa Muislamu ni vyenye hukujua. So sisi kile tunakuambia ni urudi katika dini yako ya asili, kwa sababu Adamu alikuwa Muislamu, Nuhu alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu, manabii wote wamekuwa, Yesu alikuwa Muislamu, manabii wote walikuwa Waislamu, kwa sababu Uislamu ndio dini ya watu wote. Na ukichagua dini nyingine isiyokuwa ya Kiislamu, Mungu anasema hatoikubali. So wewe ni hiari yako urudi katika dini yako ya asili ya Uislamu, kwa sababu ndio dini ambayo Mwenyezi Mungu amewapendelea wanadamu wote wawe katika hiyo dini. Wewe katika Biblia usaijua kama Yesu alikuwa ni Muislamu? Muhammad kwanza unamjua kabla tujafika kwa Yesu?
Muhammad simjui.
Umjui? 48:29 Qur'ani. Muonyeshe. Unajua watu wengi hawajajua Muhammad kwa sababu hawakuelewa, hawakuelezwa na hawakujua. Na kutokujua ni sio makosa, kuelezwa ndio inatakana.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nasikia Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Muhammad si mtoto wa Mungu, kwa sababu Mungu hazai wala Mungu hazaliwi wala Mungu sio mwanamke wala mwanaume. So Mungu hana watoto. So Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu. Kuna Mungu ambaye sisi tunayemwabudu. 17:110 Qur'ani. Muonyeshe. Kwa sababu kuna watu wananosha wanasema Waislamu wanaabudu Muhammad. Hapana, sisi tunaabudu Mungu aliyeumba mbingu na ardhi na akaumba vitu vyote. Anaitwaje? 17:110.
Angalia hapo. Sema muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Nasikia tunamuomba Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi kwa jina la Allah. Yaani ndio muumbaji aliyeumba kila kitu. Na Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Unajua Yesu alikuwa dini gani?
Sijui.
Hujui. Na wewe ulikuwa ukienda kanisa?
Sijaenda kanisa mara mingi.
Oh, hujaenda mara mingi, lakini mwanzo ulikuwa ukienda. Ndio. Ulifanya vizuri sana kuachana nayo, kwa sababu ungeenda motoni bure. Kwa sababu Yesu hajaikanyaga kanisa katika maisha yake yote. Usaiambiwa na mchungaji hivyo?
Sijaiambiwa.
4:16 Luka. Najua huyu lazima tumpe maziwa ndiye aelewe vizuri. 4:16 Luka inasemaje? Hataki chakula ngumu.
Alafu ni kitu kando tu na hii.
Ndio hii nakusomeshea hapa. Hii ndio maziwa. Nikisema maziwa maana yake ni chakula ambacho sio kigumu. Because nikikupeleka kwa ile mambo mengine magumu utachanganyikiwa, na kupeleka kwa ile wepesi. Yesu aliabudu wapi? Hebu sikiza.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Unasikia, Yesu katika maisha yake alikuwa akienda sinagogi. Wewe unajua sinagogi ni nini?
Sinagogi sijui.
Hebu angalia Biblia inasema sinagogi ni nini?
Angalia na macho yako. Sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
So sinagogi tunaambiwa ni msikiti.
Msikiti.
So Yesu maisha yake alikuwa akienda kuabudu msikitini. Atakuwa dini gani?
Atakuwa Muislamu.
Sasa kama Yesu ni Muislamu, na wewe kwa nini hutaki kuwa Muislamu kama Yesu, kama manabii wengine? Kwa sababu dini ni moja ambayo ni ya Uislamu.
Ngoja nitafikiria hayo mambo. Siwezi yaamua saa hii, siwezi kuyaamua saa hii. Juu
Huwezi amua saa hii. So khiari ni yako na wewe ndio unaweza ukaamua, kwa sababu
kwenda motoni ama
kwenda motoni ama peponi. Kazi yetu tunakuonyesha tu mahali haki ilipo na ni juu yako kuchagua.
Ndio.
Ujue kama utaamini kufuata haki ama utaacha.
Nikiamini, nikiamua misikiti ni mingi Ndaingia.
Utaingia tu. So wewe ukipata nafasi na ukiamua weenda ile msikiti iko karibu, basi waambie mimi nishaamua kuwa Muislamu, uingie pale, hakuna mtu atakuzuia, sawa eh?
Niseme nilipatana na ndugu nani na nani.
Utasema umepatana na Salim hapa Ruai, hapa si inaitwa Ruai? Wewe na umetaka kuwa Muislamu, msikiti ndio hii hapa. Msikiti yote tu ukipata mahali useme mimi nataka kuwa Muislamu. Ama ukapata Muislamu yote ukamwambia mimi nataka kujiunga kuwa Muislamu, basi ruksa iko. Sawa.
Okay.
Na hakuna uzito kuwa Muislamu, ni kutamka maneno mawili, unakubali Mungu ni mmoja na unakubali Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Okay.
Sawa, unakuwa Muislamu. So karibu sana katika Uislamu.
Tayari kuwa Muislamu?
Ngoja nitafikiria hayo mambo.
Asante sana, karibu sana basi. Ingia katika biashara yako, Mungu akufungulie na akuongoze uwe Muislamu, kwa sababu bila Uislamu kuna hatari mbele.
Ndio.
Yeah. Karibu sana. Haya. Wewe umesema unaitwa?
John.
Eh?
John.
John. Jina kubwa hiyo, tunamuita Nabii Yahya huyo. John. Swali yako hebu rudia nisikie.
Hii naonanga Waislamu wanaenda kwa choo na maji.
Waislamu wanaenda kwa choo na maji. Sasa mimi nataka unijibu pia hiyo swali. Hebu simama hapa. Nataka unijibu hivi. Kwa mfano niko na kijana yangu. Tuseme huyu ni kijana yangu, mfano ni mdogo. Sawa eh? Amejiendea haja, nimemuosha na maji. Mimi ndio babake, sawa eh? Nimemuosha na maji safi, alafu nikamvalisha nguo. Na mimi babake nikaenda haja nikatumia tissue. Na wewe rafiki yangu ukaingia nyumbani kwangu ukasikia kuna nuka harufu ya kinyesi. Nitaangalia huyu mtoto wangu niliyemuosha na maji ama mimi baba niliyejipanguza na tishu?
Hiyo ni ngumu.
Sio ngumu. Ukweli mahali huko ndio nataka unielewe, alafu nikuonyeshe kwa vitabu. Mimi baba mtoto nimeenda na karatasi ama tishu nikajipanguza. Huyu mtoto wangu kwa mfano, sio mtoto wangu, mfano tu, ni mdogo, nimemuosha na maji vizuri hiyo sehemu na maji safi, alafu nikamvalisha nguo. Wewe rafiki yangu ukaingia ukasikia kuna nuka harufu ya kinyesi. Je, nitaangalia mtoto niliyemuosha na maji safi ama mimi baba niliyejipanguza na tishu?
Mi baba nimejipanguza na tishu.
Ndio hiyo. So nyinyi Wakristo mnajua tishu haimalizi uchafu na mnaendelea kutumia. So maji tunatumia kwa sababu ya usafi, kwa sababu maji inaondoa usafi, inaondoa uchafu yote. Ukiona mwili ya binadamu imeumbwa hivi, so unaona hizi nini? Hairs hizi. Unaona eh? So mwili yote ndio imeumbwa hivyo. Hata huko. So ukienda haja ukitumia karatasi ama tishu unapanguza hizi vitu, inakuwa imebaki na uchafu. Haiwezi malizwa na karatasi. Lakini ukitumia maji uchafu yote inatoka. So maji ni ya kutoa uchafu, ni usafi tu inatumika. 9:10 nini? Karibia basi hapa juu ya nini? Inasemaje?
Angalia hivi, hii ni Qur'ani eh. Enyi mlioamini, mnaposimama ili mkasali, basi osheni nyuso zenu na mikono yenu mpaka vifundoni, na mpake vichwa vyenu, na osheni miguu yenu mpaka vifundoni, na mkiwa na janaba basi ogeni, na mkiwa wagonjwa au mmo safarini au mmoja wenu ametoka chooni.
Unasikia, na mmoja wenu ametoka chooni, lazima upate maji. Hii ni Qur'an. Biblia nayo inasemaje? 9:10 Waibrania. Maji ndio usafi. Sasa kama upendi na wacha nikufunze kitu moja. Kama unatumia tishu, hebu jaribu angalia nguo yako ya ndani, lazima itakuwa na uchafu. Kama unatumianga tishu, ile nguo ya ndani ya, tunaita underwear, iwe ya ndani, lazima itakuwa na uchafu. Na nielewa? Lakini kama utakuwa unatumia maji, hiyo underwear haitakuwa na uchafu. 9:10 Waebrania inasemaje? Angalia.
Inasema hivi. Kwa kuwa ni sheria za jinsi ya mwili tu.
Unasikia, hii ni mambo ya kimwili, hii sio ya kiroho.
Vyakula na vinywaji.
Ukila chakula unaenda haja kubwa, ukinywa kinywaji unaenda haja ndogo, na unatumia sehemu mbili.
Na kutawadha.
Na kutawadha
kwingine kwingine.
Unajua nini maana ya kutawadha?
Sijui.
Hujui, angalia nyuma ya Biblia, kutawadha maana yake nini? Taka aone vizuri, aseme hajaiona. Tawadha.
Tawadha, nawa, oga mbele ya kusali.
Kumbe kutawadha ni kunawa, na Biblia inasema ni sheria ya jinsi ya mwili, vyakula na vinywaji, na kunawa kwingine na kwingi, kuna Githurai na
Ruai.
Sehemu mbili.
Githurai na Ruai. So Biblia inasema ukienda haja lazima uoshe Githurai na Ruai.
Ruai.
Na watu wa plot wakikuona urathie kioro ukuĩte maĩ, yaani unaenda kwa choo unabeba maji, watadhani wewe umekuwa dini gani?
Muislamu.
Kumbe Biblia inakufunza uwe dini gani?
Msafi.
Msafi Muislamu. Sasa unafanya nini pande hiyo ya pili? Ni Biblia ndio inasema, na ukienda hautumii mkono wa kulia, unatumia mkono wa kushoto, ndio unajiosha nayo vizuri, mkono wa left, kwa sababu mkono ya kulia ndio unasalimia watu, ndio unakula nayo chakula, unaona eh? Lakini ukitoka kwa choo ni vizuri upate sabuni ujioshe mikono vizuri, lakini pia kule kuwe ni
kusafi.
Sio ati kule unapanguza unaosha mikono, hapana, ni kule unaosha na unaosha mpaka mikono.
Swali ya pili.
Leta swali ya pili.
Juu ya masaa sisi tunaona tunawaacha.
Oh, sawa, hakuna tatizo. Basi karibu sana katika Uislamu. Uislamu ni dini ya watu wote, wala haijalishi kabila yako wala nini, na Uislamu ndio dini peke yake. Kwa msikiti kama hii unaona hapa, hata akija rais hakuna siasa ndani ya msikiti, because pale watu wanakuja kuabudu Mungu. Hata aje governor apate labda msikiti imejaa, yeye anakaa kule nyuma. Yaani hakunanga ati we ni special kuliko huyu mwingine, hapana.
Wala kwa matanga ya Waislamu hakuna siasa.
Hakuna siasa because we umekuja kuabudu Mungu, sio mambo ya siasa. We ukikuja abudu Mungu, maliza, enda nyumbani. Napata. So tunaweka watu wote katika level moja. Uislamu haina uzito wala nini, na mtu akifa hatupeleki mochari, uende ukikaa huko kwa barafu, alafu uvalishwe suti, alafu uvalishwe sijui sanduku ya kazi gani. Wewe ukikufa unafungwa na kitambaa ya white inaitwa sanda, unaenda unazikwa. Sanduku na hiyo suti, kama mtu anataka kukuletea suti, akuletee wakati uko hai, sio wakati umekufa. Huyo anakuletea wakati umekufa, huyo ni mtu anakudharau. Huyo ni mtu anakudharau, hakupendi. Kama ni mtu anakupenda, mbona hakukuletea kiatu mpya wakati uko hai? Mbona amegojea ukufe ndio ndugu yako aseme nikugura kiatu, nitanunua kiatu mpya? Kwa nini hakununua wakati uko hai uvae ufurahie kama watu wengine? Mbona hiyo suti haikuja wakati uko hai na wewe ung'are udunge suti ukiwa hai? Ikiletwa ukiwa maiti inakuliwa na mchwa. Sasa wewe unasaidia mchwa ama unasaidia ule mtu ako hai?
Saidia mchwa.
Hiyo ni wasaidia mchwa. So Waislamu unaambiwa mtu akiwa hai ndio unafaa unamsaidia na ile kitu unamsaidia. Akifa anafungwa na kitambaa anazikwa, kwa sababu kila kitu inaenda kukuliwa na mchwa. Huwezi kupeleka pesa mingi. Wewe unazika na mtu na sanduku ya 200,000, alafu mtu labda amekufa kwa sababu ya njaa, na akiwa hai hata hujai kuja kumuona, lakini akifa unasema asizikwe mpaka nikuje nimuone, utoke Tanzania ama wapi ukuje umuone, na akiwa hai hata hujai muona. Amekufa hajai kuona hata nini, hamjuani vizuri, anasikianga nina ndugu yangu ama na rafiki yangu, na umuonange akiwa hai.
Pengine amekufa na njaa.
Na pengine amekufa na njaa kwa sababu alafu unaleta suti. Si afadhali ungemletea chakula akule wakati ako hai? Unaona, so Uislamu tunafunza watu kuishi na watu vizuri na amani. Umenielewa eh? Basi ndio hivyo. Na wewe umesema swali yako?
Leta ingine.
Mimi nimesikiza tu. Niko sawa, nimeingia nimesikia.
Hayo maneno inafaa ama haifai?
Umesikiza eh?
Nafahamu.
Asante sana. So karibu katika Uislamu. Nyinyi mtaenda mfikirie, mkipata nafasi msikiti iko hapa au sehemu yoyote, ukipata msikiti ingia, waambie mimi nataka kuwa Muislamu. Karibu sana katika Uislamu. Uislamu dini ya watu wote. Asante, shukran sana. Karibuni sana. Aya.